Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ahmed Ally na wanasimba wote wamezisubiri kwa miaka 4, unajua eh?
Muda mrefu.
Miaka 4. Alafu kumbuka mchezo wa mwisho ambao Simba alishinda ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa pili 2019, na jana ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4. Kwa hiyo tarehe 16 ni kama ina nyota fulani hivi kwa Simba.
Ina kitu na Simba.
Yes, lakini tukipeleka kwenye masaa wamesubiri masaa 1000, ukipeleka kwenye siku ni siku 1518. Dakika masaa 36,432 Simba wamesubiri kumkanda mwananchi saa 36,432.
Saa ngapi? Saa mia, saa 36,000.
Yes. Tokea mara mwisho Kagere alivyoziba jicho moja na akatetema.
Simba mfunge Yanga kwenye ligi. Terminator.
Terminator unatetema.
Ndio.
Yes, lakini ukipeleka kwenye dakika ni dakika 2,185,920.
Mungu wangu.
Hizo ndio ambazo wa Simba wamezisubiri kumkanda mnyama kwenye ligi kuu Tanzania, kumkanda Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Kumkanda Yanga.
Achana kwenye maeneo mengine yote, achana na ngao, achana na FA.
Federation.
Hii ni ligi tokea 2019 mpaka sasa. Kwa hiyo unaweza kuona, wacha wafurahie, wacha watu wachambue magazeti, ni kipindi kirefu watu wamesubiri. Lakini kumbuka unbeaten bwana ya Simba inaendelea, mechi ya 19 hii bila kupoteza mchezo ligi kuu 19.
Mechi ya 19. Okay.
Lakini kwa upande wa Yanga bwana, unbeaten yao imekoma tena baada ya mechi 12 mfululizo bila kudondesha alama. Jana imekomeshwa, alama 3 zimeondoka. Rekodi nyingine ambayo imevunjwa msimu huu, wananchi walishuhudia goli katika kila mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa Yanga, lakini jana bwana, nyavu zilikuwa hazionekani. Yes, jana walikwama.
Walikwama jana.
Kwa hiyo unaongea michezo 25 nyuma huko, kila mchezo wananchi walishuhudia goli.
Okay.
Lakini Nabi pia amepoteza kwa mara ya kwanza kwa Simba kwenye ligi kuu. Tokea alifika hapa alikuwa hajawahi kupoteza.
Yeah.
Sasa tukienda kwenye takwimu zenyewe za uwanjani, nafasi ambazo zilitengenezwa jana, nafasi 5 kwa upande wa Simba, 3, 2 wakizitumia, 3 wakizipoteza, lakini nafasi kubwa 2 katika mchezo huu zilipotea ni kwa Zabareke, na zote zilikuwa ni kutoka katika miguu ya Chama. Kwa hiyo kama angezitumia vizuri, maana yake Chama sasa hivi angekuwa labda na assist 16 tungekuwa tunaongea hapa. Lakini kwa upande wa Yanga walikuwa na nafasi 6, hakuna nafasi yoyote ambayo waliitumia, na nafasi kubwa walioipoteza ni moja, nayo ilikuwa si full kabisa, ile ya Mayele.
Ndio.
Lakini tofauti na hapo zilikuwa ni half chance ambazo kama wangekuwa makini labda wangeweza kupata chochote. Lakini kwa upande wa mashuti ambayo yalipigwa, shot on target kwa Yanga zilikuwa, kwa Simba zilikuwa 5, kwa Yanga zilikuwa 7. Lakini ndani ya boksi la 18 Simba wakipiga mashuti 3, wakati Yanga pia wakipiga mashuti 3. Shot off target zikiwa 6 kwa upande wa Simba na 8 kwa upande wa Yanga. Kwa upande wa pasi, Yanga walipiga pasi zaidi hasa kipindi cha pili. Walipiga jumla ya pasi 460, Simba wakipiga pasi 365 kwenye eneo lao, kwenye eneo la Simba walipiga jumla ya pasi 190, wakati Yanga kwenye eneo lao wakipiga pasi 272. Lakini kwenye opposition half, kwenye eneo la mpinzani, Simba walipiga jumla ya pasi 123, wakati Yanga wakipiga pasi 168. Lakini kwenye eneo la 18 Yanga waligusa mpira mara 20 ndani ya eneo la 18 la Simba, lakini Simba waligusa mpira mara 19. Lakini katika mara 19 hizo walizogusa mpira mara 2 waliweza kuweka nyavuni. Ukiangalia katika kupoteza umiliki wa mpira, Simba walifanya mara 33, Yanga walipoteza mara 43. Mipira mirefu ambayo ilipigwa, Simba walipiga mipira 8, mipira miwili tu ikifika, wakati mipira 11 kwa upande wa Yanga na mipira 5 ikifika. Simba walipresi mara 18 jana, Yanga walipresi mara 7 tu. Kwa hiyo umeona hiyo tofauti na katika presi hizo ndo mbili zilizalisha Magoli.
Magoli. Yeah.
Angalia ile ya kwanza walipress mpaka kona ikapatikana, lakini ya pili waliiba na mpira kabisa. Ukija kwenye cross, Simba walipiga cross 6, 2 zikifika, Yanga walipiga cross 8, 3 zikiwa zimefika. Interception wakiwa wamefanya 17 Simba, 9 kwa upande wa Yanga, na kuondoa hatari 11 waliondoa kwenye lango lao Simba, na mara 5 wakiondoa Yanga. Lakini kwenye saves, Salim alifanya save 4 na hizi ambazo ziliendelea kuwaweka mchezoni, wakati Diarra akifanya save moja tu. Lakini kuna eneo lingine ambalo la turnover, walifanikiwa kupokonya mpira mara 10 Simba kwenye eneo la Yanga.
Yanga. Yeah.
Turnover zilikuwa 10 kwa upande wa Yanga zilikuwa 5, na zile turnover pia ndio hizo ambazo zilipelekea hatari nyingi, lakini zimechangia bao la Kibu.
Na ilichangia pia bao la Kibu.
Kwa hiyo unaona kwa hizi takwimu upande kipindi cha kwanza Simba walifanya vizuri maeneo mengi, kipindi cha pili wakaja wakaweka mid block, unaona walikuwa wanakabia katikati, press zilipungua, turnover zilipungua, wakaamua kulinda ushindi wao.
Yeah.
Lakini kipindi cha kwanza hivi ambavyo nilikuwa navitaja ndio vilifanya kwa ufanisi zaidi na vikapelekea kuweza kuiua mechi mapema zaidi kwa kipindi cha kwanza. Na hii ni kwa mara ya kwanza Yanga anaongozwa halafu anapoteza mchezo. Ile ya Azam alipata sare, lakini kuna mechi nyingine pia walisawazisha wakashinda.
Yeah.
Lakini pia rekodi nyingine, ule uhatari wa Yanga kipindi cha pili dakika 10 za kwanza, nao Nabi amekuwa na akili nyingi sana pale, lakini Robertinho aliweza kumcontain na hakuweza kuwa na hatari yote kipindi cha pili kinapoanza. Kwa hiyo ni takwimu ambazo ukiziangalia kama zinalingana, lakini kwenye matumizi ya nafasi ndio kumeleta tofauti. Na kama jana Baleke angekuwa ameamka vizuri, sasa hivi tungekuwa na goli 4 hapa, kwa sababu ni 1v1, mbili ni big chances mbili pekee ambazo zimetokea kwenye mchezo na hazikutumika, tofauti na zile big chances ambazo zilitumika. Kwa hiyo kwa matokeo haya na takwimu hizi, unaona matumizi ya nafasi, basi Simba waendelee kujidai huko waliko, waendelee kusherehekea, wamedeserve kushinda mchezo wa jana.
Haya bwana, sasa hizo ni takwimu za Amir Binde kutupitisha katika dabi hiyo Kariakoo. Na bila shaka umepata picha sasa nini ambacho kilijiri katika dimba lile, na kilichobaki ni kufanya tathmini pamoja na kusikiza maoni yenu. Mnasemaje baada ya kushuhudia mchezo mkubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati? Na sio Afrika Mashariki na Kati, ni Afrika nzima, ni miongoni mwa dabi kubwa kabisa barani Afrika.
Yes, na niongeze kitu kimoja, nilikuwa nasubiri data moja ya attendance.
Yes.
Jana watu 53,000
Yeah. 53,000 Simba akiwa ndo mechi ya nyumbani kwake.
walishuhudia. Yes, mechi ya nyumbani, na hii ni kwa mujibu wa N-card. Hawa ni waliokata tiketi, achana na sisi ambao tulipewa accreditation, tulipewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inaweza ikawa zaidi ya hapo hapo, kama 58,000 59,000 inaweza kuwa imefika.
Sawa sawa. Alikuwa anasema sio Afrika Mashariki na Kati peke yake, bali ni Afrika nzima. Bwana Job, nimeona CAF wachokozi sana huko, eh?
Muhammad El Shazli
Anasema hii ndio tofauti
ya CAF Champions League na Confederation.
imeonekana ndani ya dakika 90.
Hapa tweet yake anasema the difference between the CAF Champions League and the Confederation Cup was summed up in 90 minutes. Thank you Simba Tanzania for consistently exceeding your fans' expectations.
Kama sio chokozi nini?